Nimefanya uchambuzi, asilimia 45 ya vijana ambao wanajiunga na JKT ndio wanapata fursa ya kuajiriwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Asilimia 55, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama nafasi ni chache, ndio hiyo JKT inawafundisha ujuzi wa ufundi stadi ili warudi wakajiajiri au kupitia mifumo mingine ya serikali waweze kusaidiwa kujiajiri. Lakini nikiri, waheshimiwa wabunge, kama mlivyochangia, tunalo jukumu la kushirikiana kuhakikisha hii asilimia 55 ambao wanarudi mtaani kwa kadri inavyowezekana tunashirikiana kuipunguza. Na hapa mmetupa mawazo tufanye nini ili kuweza kupunguza hii asilimia 55 ya vijana ambao wanahitimu kwa kujitolea JKT lakini wanarudi mtaani. Mimi nakubaliana na Mheshimiwa Spika, nakubaliana na mawazo ya Bunge kwamba kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, sisi kupitia JKT tayari tumekaa na Wizara ya Kilimo, tayari tumekaa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na waheshimiwa marais wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwenye mkakati wa kuhakikisha uchumi wa bluu unakuwa ni sehemu ya kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa nchi yetu. Pia kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumekaa na tunaendelea kuchambua namna ambavyo tunaweza kushirikiana kama ile MOU ambayo tumeisaini na Wizara ya Kilimo, vile vile tusaini MOU na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kutekeleza haya ambayo mmetushauri. Lakini hivyo hivyo hata kwenye sekta ya viwanda tutafanya hivyo, lakini mmetuboreshea zaidi kwamba tunahitaji kukaa hata kwenye na wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, vijana tujadili na tuwe tuna mkakati wa pamoja ambao ikiwezekana tuulete mbele ya kamati ambazo zinasimamia, watupe ushauri, alafu uwe ni mkakati wa pamoja wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuzalisha ajira za vijana wengi.